Okay, habari gani popote ulipo mtazamaji wa TWM Media, kwenye mic ni mimi hapa Omar Mustafa. Upande wangu wa kulia yupo Giant ambayo ako na aliko zake mikononi. Utaenda kusikiliza ambacho kitajiri kwa wakati huu. Let's go. Mambo vipi kaka?
Kama kawa.
Uko poa?
Unyama sana.
Ningependa kufahamu unaingia leo, labda umeamkia kufanya nini?
Leo niamka na tukio la kugawa kadi jamani, nadhani mtandao sasa hivi umechafuka na kuna asiyejua kama Giant alichukua jiko na sasa hivi naelekea kusambaza kadi za mialiko na kuwataarifu kwamba nadhani kitu mtakijua huku kuhusiana na kutoka kwa mke wangu.
Okay. Ndio.
So jamani, kadi bado zimejaa hizi jamani.
Okay.
VIP wapo, watu wa norm kawaida wapo. So makundi mbalimbali yapo jamani, mimi nawaalika sana, kadi bado zipo nyingi. Karibuni sana na nazidi kugawa kadi nyumba kwa nyumba, village kwa village. Jamani, mtaa kwa mtaa, kila star atapata kadi yangu jamani, sibagui mtu. Hadi Mr. Pimbi atapata.
Pia tungependa kufahamu ni mabadiliko gani ambayo yatakuwepo kwenye sherehe ya Giants.
Kwanza kutokuwepo mastaa wengi mbalimbali.
Okay.
Yeah, ni kitu ambacho mimi nitakifanya cha tofauti. Alafu kitu ambacho watu hawatatarajia kumuona Mr.
Okay. Okay.
Pimbi yupo pale.
Mr. Pimbi ambao tunafahamu sisi au kuna mwingine?
Huyu mnamfahamu, achana na yule wa Dar es Salaam hapana.
Okay.
Kambini tuna Mr. Pimbi.
Okay.
Yeah, atakuwepo.
Na tutegemee tukio gani kubwa ambalo litakuwepo siku hiyo ya sherehe?
Nadhani Follow Bugatti atafanya mambo makubwa sana. Maana huyo lazima awepo.
Lazima.
Na atakachokifanya siku hiyo, oi, kakaacha.
Okay. Okay, nafikiri ni presentation ambayo anapresent kadi zake hizo. Mimi kwenye mic ni Omar Mustafa na hii hapa ni TWM. Okay, brother Bido Bido, tumekuja kuachia kadi yetu ya mwaliko ambayo ni sherehe ya ndoa ya kwake Giant. Yeah. Ningependa umpatie kadi ili aweze kusoma kidogo.
Asante sana ndugu yangu.
Okay.
Au sio?
Ndio.
Basi poa, sio mbaya, mengi tutaongea siku yenyewe ya tukio, maana tukianza kuongea hapa ajau.
Okay.
Kwa siku ya tukio mimi nitakuwepo, wasijali.
Okay.
Huku mwisho mwisho kuna kwenye nipatia zawadi au haipo? Hivyo kia muonekano mkali.
Okay.
Sio mbaya na noma. Asante sana ndugu yangu.
Okay, tutegemee kitu gani kikubwa ambacho Bido Bido atakionyesha kwenye sherehe ya siku hiyo?
Okay. Niseme kwamba Bido ni msanii na unajua siku zote msanii kuna support ambayo anaionyesha tu.
Okay. Okay.
Pia ukizingatia yenyewe alikuwa ni ya kisanii.
Okay.
Kwa hiyo noma tu, support yote ambayo itakuwepo basi itakuwa ni hiyo hiyo.
Okay.
Yeah.
Pia hiyo ni sherehe ya ndoa ambayo Giants ameoa. Hivi ni sherehe gani ambayo ushawahi kuiona ya bodyguard ambaye ashawahi kuoa hapa kwetu?
Okay. Yeye ni the first, kwa hiyo kwamba na kama ni the first ni jambo muhimu sana. Lakini pia yani kila sehemu yeye anapewa asilimia zake kwa mwanaume yeye kuoa asilimia zinamuhusu, lakini pia kwa yeye pia ni kitu ambacho akija kutokea.
Okay. Okay. Okay.
Kwanza yeye kwanza kuwa bodyguard yani ni kitu cha kipekee.
Okay.
Maana sijai kusikia kwamba kwa mtu mwingine ni bodyguard fulani wa mtu no. Kwa hiyo niseme kwamba ni jambo la heri na ni muhimu sana.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwepo.
Okay.
Yeah.
Na ni kitu gani kikubwa ambacho unakitegemea kitakuwepo kwenye sherehe hiyo ambayo umepewa kadi?
Kuona tu wamependeza kwa mimi nitafurahi sana. Mimi ni kwamba tu watapendeza tu.
Okay.
Maana nikimuona sio kawaida.
Okay.
Yeah.
Na Giant amechukua vipi, tutegemee Bido Bido vipi labda?
Nisema haina shida, haina shida. Mimi mwenyewe nikichukua nitakuja kumcheki naye pia.
Okay.
Kwa hiyo ukipokea kadi kweli changamoto huwa zinatokea, lakini sometime ni bora ukijifeel kwamba sitokuja kwenye sherehe yako.
Yeah. Yeah. Okay.
Ambia tu mimi sitokuja, lakini waga inaboa sana pale ambako mtu unapewa kadi afu usije.
Okay.
Kwa sababu nafikiri kwamba yeye mimi mpaka mimi kupokea kadi hii akasema kwamba Bido amepokea kadi, na maana kama ni kiti lazima kitakuwa kisha kuwepo.
Okay.
Kwa hiyo nisipokuja kidogo waga inaboa sana kwa kila ambaye atapokea kadi afike, ndo vizuri.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay, nikwambie tu ambaye hujapata kadi bado kadi zipo nyingi. Waya kadi bado hazijaisha, na ukitaka kumpata Giant piga kwa namba yake ambayo ipo online. Kwenye mic ni mimi hapa Omari Mustafa. Okay, na kwa time hii hapa tuko Alaska Afande Piaro kama anavyojiita. Surprise ambayo tunakuja kumpatia aliko ya ndoa yake Giant. Tazama ambacho kitaendelea kwa wakati huu na kwa muda huu. Okay, Afande Piaro mwenyewe. Mambo vipi kaka?
Fresh kweli.
Uko poa? Na kwa time hii asubuhi umetumia nini kabla ya kuamka labda? Baada ya kuamka umetumia nini?
Sijatumia chochote wazee.
Na ulikuwa unafanya nini ndani huko? Ulikuwa unafanya nini ndani?
Naangalia zangu mu
Okay, na baada ya kupokea nani aliko ya Giant umejisije labda?
furaha tu na mswaki.
Okay, na unafikiri ni mabadiliko gani ambayo Giant ataleta kwenye jamii baada ya kuchukua mwenza wake?
Mengi sana ambayo nyinyi wenyewe mnayaona kwanza. Kwanza ni bodyguard wa kwanza kuchukua jiko na akatengeneza kitu kama shughuli.
Okay.
Kozi.
Tungependa utoe neno moja kama na kadi ambayo amekupatia kwa siku ya leo.
Kuhusiana Niseme kwamba asante kwa kujali kwanza mimi uwepo wangu kwenye shughuli yake.
Okay. Okay.
Mpaka niletee kadi ni mojawapo ya heshima kubwa ambayo naona kwamba Fundi Piano anaweza kusema ni shughuli yangu na nimeahidi tu kitu takuwepo na niseme kubwa, tukutane tarehe 7.
Okay. Okay.
Tarehe 7 mwezi wa pili takuwepo, mengi sana tutafanya siku hiyo.
Na ni kitu gani ambacho kikubwa Afande Piano atakionyesha kwenye sherehe ya Giants?
Makubwa tu ni yale yale ambayo nyinyi mmeyazoea.
Okay.
Yale maono haya.
Okay, nafikiri Afande Piano amepokea kadi yake kama hivyo. Kwenye mic ni mimi hapa Omar Mustafa. Kadi bado zipo nyingi sana.